Nikukaribishe katika channel hii. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Jofrey Daudi. Basi siku ya leo ninalo somo zuri ambalo natamani sote tuweze kujifunza, na kupitia katika hilo somo kuna vitu vingi ambavyo tutaenda kujifunza, na hivyo vitu pia vitatusaidia katika maisha yetu. Somo letu la leo nakuletea somo lenye kichwa kinachosema vita ya kiroho. Najua kwamba ulimwenguni hapa kuna vita nyingi sana imetokea. Mkoa wetu wa Kagera huu tulishawahi kupata vita ambayo ilitokea enzi ya miaka hiyo kabla hatujazaliwa. Ilikuwa ni vita vya nchi ya Uganda na Tanzania kwa mkoa wa Kagera na Uganda. Lakini vita ya leo nayotaka kukuletea ni vita ya kiroho. Kwa hiyo maswali mengi utajiuliza, na kama ambavyo watu wengi nimewaona wakihangaika, mtu anajiuliza vita ya kiroho ni nini? Vita ya kiroho mpendwa, ni mapigano ya kiroho baina ya ulimwengu wa roho hao wa nuru na ulimwengu wa roho ambao ni wa giza. Kwa hiyo vita ya kiroho ni mapigano. Unayapigana mapigano. Je, napigana vita ya kiroho nikiwa na bunduki? No. Ni vita ya kiroho, ipo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita baina ya mwanadamu na nguvu za giza zipo katika nyanja nyingi sana. Mwanadamu aliumbwa na Mungu katika ulimwengu wa roho wa nuru, lakini shetani ameweza wafanya baadhi ya watu kuhamia ulimwengu wa roho wa giza, na kinyume kabisa na Mungu, Mungu aliyo katika ulimwengu wa roho ambao ni nuru. Kwa hiyo shetani amewageuza. Je, una vita katika maisha yako ndugu? Ni swala ambalo pia unaweza ukajiuliza, mimi na vita, wewe una vita, mama yangu ana vita, baba yangu je ana vita? Kila mmoja ana vita yake. Inawezekana ni vita ya kuchomana visu kwa visu au kukatana kwa mapanga, lakini kila mmoja ana vita yake. Uwe katika ofisi una vita yako, uwe katika kanisa lako bado kuna vita, uwe katika ndoa bado kuna vita. Kwa hiyo vita hivi tunavyovizungumza, kila mmoja ana vita yake. Na hapa nikikwambia hebu simulia vita ulionayo, ni dhahiri kwamba uko ndani ya vita, na hivyo vita havitaisha leo, ila Mungu mwenyewe tu ahusike. Kwa hiyo katika maisha yako una vita, na vita hiyo inatoka katika ulimwengu wa giza. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11, neno la Mungu linasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu. Hakusema silaha za mchungaji Jofrey, no. Amesema silaha zote za nani? Za Mungu, mpate kuzishinda au kuzipinga ila za shetani. Sasa ukisema nivae silaha ya Kalimanzira au ilizi unalo umelifunga sehemu fulani, imekula kwako. Vaeni silaha zote za Mungu. Katika ulimwengu wa giza kuna mambo mengi sana yanayotokea, na katika ulimwengu wa giza kuna vitu vingi vinavyokupata. Vita inasababishwa na vitu vingi. Miongoni mwa hivyo vitu ni hivi. Namba 1, vita inasababishwa na wachawi. Katika ulimwengu wa roho kuna wachawi. Mchawi anaweza akawa yule anayepaa na ungo juu, lakini mchawi anaweza asiwe yule anayepaa na ungo juu. Unaye, umekaa naye, unatembea naye, unakula naye, lakini bado ni mchawi. Lakini katika vita hivyo kuna waganga wa kienyeji, na wenyewe wanaleta malumbano na mafarakano ndani ya ndoa, ndani ya familia, ndani ya kazi, ndani ya kanisa. Lakini pia vita ya giza hii inatokana na majini. Lakini vita ya kiroho inaletwa na mizimu inayotuandama. Lakini vita ya kiroho inaletwa na wakuu wa giza. Wanadamu pia wanatumika katika hali ya kipepo. Haya yote ni mambo ambayo yanasababisha vita katika ulimwengu wa roho. Wachawi wapo, bila shaka unawafahamu. Inawezekana walishawahi kuroga, hawa hawajawahi kuroga, lakini wachawi wapo. Waganga wa kienyeji wapo, tunawatambua na tunawaona. Je, haujawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Ni swali lako jiulize, ni swali langu jiulize. Kila mmoja ana vita. Wachawi unaweza ukawaona katika mazingira hayo. Waganga wa kienyeji pia, hebu angalia hiyo picha jinsi walivyo. Kwa hiyo siku ya leo, hebu nikuletee sasa hatua za ushindi katika vita ya kiroho ulionayo. Zipo hatua nyingi sana ambazo zinaweza zikakusaidia uweze kuwa mshindi katika vita ya kiroho ulionayo. Namba 1 ni hii: zijue mamlaka 4 za mteule wa Yesu Na uzitumie mamlaka hizo katika maombi. Namba moja, katika zijue, hey, jina la Yesu Kristo. Lazima ujue kwamba ninaye Yesu ambaye anaweza akanishindia. Katika kitabu cha Yohana 14:14 neno la Mungu linasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa hiyo namba moja, mamlaka nne, hey, jina la Yesu ni nambari 1. Ukilitambua jina la Yesu, kila kitu kitakuwa suluhisho katika maisha yako, hakuna kitakachokusumbua. Na ndiyo maana tunaweka mikono juu ya wagonjwa, tunaweka mikono juu ya watu waliopofuka, tunaweka mikono juu ya kila mmoja aliye na changamoto na shida kwa jina la Yesu, na huyo mtu anaweza kukombolewa na kutolewa katika nguvu za giza. Lakini namba mbili ambayo ni B katika namba moja, tambua damu ya Yesu Kristo kwamba ndiyo inayoweza kutambua na inayoweza kufunika na kuepusha na mambo mengine yote ambayo unayaona. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo damu ya Yesu pia ni njia sahihi ya kuweza kunasua katika vita ya kiroho ulionayo. Ukijua kuitumia vizuri itakusaidia. Lakini si tambua nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna jambo ambalo unaweza ukalifanya pasipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Iwe katika maombi yako, mtangulize Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, neno la Mungu nasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho uchunza zote na hata mafumbo yote ya Mungu ambayo yamejificha. Kwa hiyo Wakorinto, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho ndiyo chanzo cha mambo yote kuweza kuonekana. Lakini jambo la nne la kutambua ni hili, neno la Mungu. Hauwezi ukajifunza mambo ya ulimwengu neno la Mungu ukaliacha mbali. Katika neno la Mungu inasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio chakula, no. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 107 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, ulituma neno lake waponya, watoa katika maangamizo yao. Katika kitabu cha Zaburi 107 watoa. Jambo la pili la kukusaidia ukunasua katika vita ya kiroho ulionayo ni hili: usikubali kutenganishwa na Mungu kwa namna yoyote, kwa vitu vyovyote. Usikubali kutenganishwa na Mungu. Uwe katika mazingira yako ya kazi, jitahidi sana kuwa karibu na Mungu. Kazi ni kazi, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Uwe katika maisha yako ya ndoa, usikubali mke wako, mme wako akutenganishe na Mungu. Mungu awe namba moja, mambo mengine yafuate. Uwe katika masomo, mtangulize Mungu. Uwe katika huduma yako unayoifanya, mtangulize Mungu. Katika kitabu cha Ayubu, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Ayubu hata alipokumbwa na shida na zoruba na ziki, bado alimfanya Mungu namba moja katika maisha yake. Hakufanya kufuru kumsahau Mungu wake katika maisha. Kwa hiyo na wewe ndugu, nakusihi ili uweze kuondokana na mitego na minyororo na vita ya kiroho inayokuambata, jitahidi sana ukubali kuyashika maagizo ya Mungu ili kusudi uweze kwenda vizuri. Lakini ukisema mimi nafanya hivi, Mungu nimweke pembeni, utakula kwako. Mimi nafanya kazi, ni mhasibu, nafanya kazi, lakini pia sijamsahau Mungu. Mpaka leo nimeacha muda, lakini pia niko mbele za Mungu na nyenyekeza chini ya mkono wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu najua hata kazi nilizonazo ni Mungu ndiye amenifanyia. Kwa hiyo usikubali kutenganishwa na Mungu kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, kwa vitu vyovyote. Hata kama wanakupa mshahara milioni 200, lakini muda wa Mungu ubaki ukiwa ni muda wa Mungu. Usikubali kujitenga na mkono wa Mungu. Namba tatu, jambo la kuweza kunasua katika vita ya kiroho ulionayo, usikubali kutoa siri zako kwa kila mtu, kwa mahali popote. Sio mambo yote unaweza ukayafanya na sio mambo yote unaweza ukayazungumza kwa watu. Wako maadui ambao wanakunyemelea. Nasikiliza, wanadamu anatamani apate matokeo.
Sio njia zako unazozipitia ili ufikie ile lengo. Kwa hiyo usiende unatoa siri zako. Ukiwa katika vita ya kiroho ni muhimu sana kujua vita yako na maadui unaopambana nao. Kwa hiyo jitahidi sana, sio kila mmoja utamwambia siri ulionayo. Hebu chukulia mfano katika kitabu cha Waamuzi, kulikuwepo na huyu mtu na kila mmoja anamfahamu, aliyekuwa anaitwa Samson. Samson alikuwa na nguvu ambazo amepewa na Mungu, lakini angalia, jambo la ajabu ni hili: katika vita yake ya kiroho, shetani alituma mtu akae karibu yake achunguze siri hizo nguvu anazitoa wapi. Siku ya siku Samson akatoa siri yake, nguvu zangu zinapatikana na nywele nilizonazo. Kitendo cha kusema nywele tu, tayari shetani akamnasa, tayari maajabu yakaja, na huyo mtu akafika hatua akatobolewa macho. Kwa hiyo kitendo cha kutobolewa macho cha Samson tunakidhihirisha leo. Watu wengi wamefeli katika maisha ni kwa sababu wameshatobolewa macho yao. Yaani umeshakuwa Samson, umeshatobolewa macho, hauna macho. Japo yapo lakini hauoni, hauwezi ukatazama. Kwa nini? Kwa sababu siri zako umezivua. Kwa hiyo kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 16 hadi 18, kitendo cha Samson kutoa siri kwa Delila kulisababisha Samson atobolewe macho, aondolewe nguvu zake, awatumikie maadui zake ambao ni Wafilisti kila siku. Usikubali kutoa siri, ndugu yangu. Najua unayo mambo mengi sana. Ili ufanikiwe katika maisha, mambo mengine ni kuyameza na kuyatunza. Usikubali kutoa siri. Ukitoa siri wafa, umekufa. Japo unaweza ukawa unatembea, lakini unatembea umekufa kama gari. Jambo la nne ni hili: ili uweze kulinda kiroho chako kisishambuliwe na nguvu za giza, usikubali kuruhusu uoga na hofu vikaingia ndani yako. Kumbuka, hofu ni sumu, woga ni sumu. Katika maisha tulionayo, wote waliofanikiwa, iwe katika njia ya biashara, iwe katika huduma, iwe katika ndoa zao, iwe katika hali ya kiuchumi, ni wale watu ambao hawakutanguliza hofu. Leo niko hapa vichakani, niko katika mazingira, lakini ni jinsi gani niweze kukuletea? Kwa nini sikuenda katikati ya mji? Kwa sababu kuna sauti nyingi. Kwa hiyo hofu inaweza ikakufanya usifikie malengo. Woga na hofu ni moja ya silaha za shetani anazozitumia kuwafanya watu washindwe. Inawezekana umeshindwa katika huduma yako, inawezekana katika biashara pia umeshindwa, inawezekana katika ndoa umeshindwa. Watu wengine wanaogopa wake zao, wanaogopa waume zao, wanaogopa hata watoto wao waliowazaa. Kuna wachungaji wenzangu, kuna watumishi wenzangu wanaogopa hata kukemea dhambi ndani ya kanisa. Hiyo hofu ndio imetafuna kanisa, hiyo hofu ndio imetafuna ndoa yako, hiyo hofu ndio imetafuna biashara yako. Kwa hiyo usitangulize hofu ili uweze kuwa mshindi. Jitahidi sana uwe mkakamavu na mambo mengine kuyapeleka ili kusudi yaweze kwenda. Tanguliza, usiweke hofu. Kitabu cha Zaburi mstari wa 56, sura ya 56 mstari wa 4 anasema, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake, nimemtumaini Mungu, sitaogopa, mwenye mwili anitende nini? Sitaogopa. Mtunzi wa kitabu cha Zaburi, sitaogopa hata mwenye mwili anitende nini. Kwa hiyo hayo jambo ukilizingatia itakusaidia. Namba 5 ni hili, ondoa mitego ya shetani kwa umakini. Na hapa ndipo kunahitaji maarifa. Ondoa mitego ya shetani kwa umakini. Kuna mitego ya giza unatakiwa kuiondoa kwa umakini, sio kwa ukurupuka, kwa sababu umesoma, kwa sababu unajua kuomba sana, au kwa sababu wewe unajua kukemea, au kwa sababu wewe au... Lakini mitego ya shetani lazima ujifunze mbinu za kuweza kukuondoa katika mitego ya shetani. Kwa hiyo kuiondoa kwa makini na maadui zako watashangaa tu kila walilolipanga aliwezi likafanyikiwa. Kwa hiyo sio kila jambo tu unaenda unakurupuka, lazima uwe na strategy, uwe na ways za kuweza kusaidia, lazima uwe na njia na mbinu. Wanajeshi, jambo la kwanza wanalojifunza ni mbinu za kuweza kwenda vitani, sio jinsi ya kushika silaha. Kwa hiyo na wewe ukijifunza mbinu itakusaidia katika maisha. Katika kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa sura ya 5 mstari wa 8 anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Anazunguka popote pale yupo, pembeni yako amekaa, lakini ndani mwako pia yumo. Kwa hiyo ni wewe jinsi gani ya kuwa na uwezo wa kutengeneza mbinu au makini wa kuweza kujinasua katika mitego ya dhambi.
Jambo la sita ni hili, ili uweze kujinasua katika vita ya kiroho ulionayo. Ukitaka kushinda, mtumaini Mungu siku zote za maisha yako. Mtumaini Mungu siku zote za maisha yako. Hii nimeiona ikiwa njia nyepesi, lakini pia ni njia ambayo nimeitumia katika maisha yangu. Hata kama umeshindwa, hauna fedha, we mtumaini Mungu. Hata kama umefika hatua unatafuta kazi imeshindikana, we mtumaini Mungu. Kuna wakati ambao nimetafuta kazi, nimemaliza chuo kikuu miaka 4, niko nimetulia tu, lakini wakati wote ambao nimekaa sikuachana na kumtumaini Mungu. Nimemtumaini Mungu katika maisha yangu. Hata nilipopata kazi, nadhiri yangu ilikuwa ni kumtumikia Mungu. Kazi ninayo, lakini bado namtumikia Mungu. Umbali wa kutoka hapa nilipo kwenda kazini kwangu ni kilomita 20, kwenda kutoka nilipo kwenda nyumbani kwangu ni kilomita 30, lakini bado nimo namtumaini Mungu. Kuna fedha nimeziweka, kuna muda nimeweka, kuna nguvu nimeziweka. Yote hayo ni kuangalia jinsi gani nitatengeneza mahusiano yaliyo mazuri mimi na Mungu wangu. Kwa hiyo katika yote unayoyafanya, mtumaini Mungu. Ukitaka kushinda vita ya kiroho, hakikisha unamtumaini Mungu siku zote za maisha yako. Katika kitabu cha Mithali, neno la Mungu unaweza ukasoma, utasoma kwa muda wako kutegemeana na muda. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Mtegemee Mungu wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, yeye atakuonyesha au atayanyoosha mapito yako. Kwa hiyo ndugu yangu, ni mambo mengi ambayo nimezungumza na wewe siku ya leo, lakini vita ya kiroho zipo nyingi sana. Inawezekana umelishwa nyama usiku, umeota unalishwa nyama. Inawezekana umeota unakimbizwa na madude ambayo huwezi hata wewe kwa akili yako kuyatambua. Hiyo yote ni vita. Inawezekana ndani ya familia, mke wako, mme wako, mpo katika mafarakano, yaani hakuna mtu anayemwangalia mwenzake. Hata mkiwa amelala ni mzungu wanne, ni kwa sababu uko vitani. Yafaa utambue. Inawezekana katika mazingira pia ya kazi, yaani hauna amani na kazi ulionayo, tambua kwamba ni vita ulionayo. Inawezekana katika biashara zako unafanya biashara lakini hakuna faida yoyote, hiyo ni vita ulionayo. Kwa hiyo vipo vita vingi sana vya kiroho, lakini baadhi ya kuweza kutatua ni njia 6 nilizokuonyesha. Kuna mambo mengi ya kuendelea kujifunza katika chaneli hii ili uweze kupata masomo haya na muendelezo. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kuweka komenti zako, lakini panapo wasaa unaweza ukanipigia simu tukaweza kushauriana. Wapo watu wengi niliowasaidia kiroho na kimwili ili kusudi tuweze kufika katika maisha. Maisha hayana formula, lakini formula ya maisha mazuri yanatengenezwa wewe na Mungu wako. Mungu akubariki na kutakia siku njema na karibu tena. Usisahau hayo niliyokuambia. Mungu akubariki sana.